Bomoa bomoa hiyo inayodaiwa kufanywa wakati asilimia kubwa ya wahusika wakiwa kwenye shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujipatia riziki, hali iliyosababisha wengi kushindwa kuokoa vitu vya muhimu kwenye nyumba zilizobomolewa.
Roho inauma jamani.
Wakazi hao wamedai hapakuwa na taarifa za kubomolewa wala notisi iliyokuwepo kabla ya ubomoaji huo, na kwamba wana kesi bado mahakamani dhidi ya UVIKIUTA ambayo haijaisha.
Wakaja kutuvunjia. Walivyotuvunjia kwa kweli inauma, kwa sababu kama mimi ninaishi na virusi vya ukimwi toka 2000. Pesa niliyopata kuja kununua mahali hapa ni baada ya kupewa na tume ya kudhibiti ukimwi. Wamekuja kuvunja. Pia wamechukua pesa ambazo ni amana ninazoshika kwa ajili ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Aliyechukua pesa ni nani?
Ni watu waliotumwa kuja kuvunja mahali hapa. Jana walikuwa wanafanya fujo, wameingia ndani, wanatoa vyombo wenyewe, wanavunja, wanachukua na pesa. Wamechukua 900,000.
Tunanyanyasika sana. Sisi kina mama tunatafuta kwa jasho. Kama unavyoona michicha tumelima huko bondeni jana yote imekanyaga kanyagwa. Hakuna kitu chochote toka jana hatujakula. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, mtetezi wa wanyonge, aliangalia hili kwa makini, aliangalie kwa majonzi makubwa, aliangalie kwa makini. Tunaomba jamani, sisi kina mama tunataka kulala.
Usiku wanatutembelea, wanatutisha, wanatunyang'anya pesa. Tunaishi kama vile sisi ni wakimbizi. Hao wakimbizi wanapewa sehemu ya kuishi. Sisi raia ambao tumenunua kwa pesa zetu, kwa wazawa tunanyanyasika.
Twende. Mtazamaji, baada ya kuzungumza na wakazi wa Kivule Magole A jijini Dar es Salaam na wakatuambia adha mbalimbali ambao wameipata baada ya bomoa bomoa hii kufanyika, lakini tukaona pia tuzungumze na viongozi husika wa eneo hili, viongozi ambao wana historia kubwa na eneo hili tangu wakazi hawa wakiwa wananunua maeneo katika eneo hili la Kivule Magole A. Watuambie, je, walipata notisi kutoka mahakamani kuhusiana na vunja vunja hii? Lakini kama kuna lingine pia wataeleza.
Sasa tunachojiuliza, kama mahakama iliweza kutoa maagizo ya kuvunja, walipaswa watupe muda. Wananchi wapewe taarifa wiki 2 kabla, lakini pia uongozi wa mtaa kama mtaa wapate taarifa, mwenyekiti, mtendaji, wote wapate taarifa na wananchi wapate taarifa. Lakini jambo hili halikuzingatia taratibu.
Kwa tumewasiliana na viongozi wengine kwamba angalau mkurugenzi amekuja hapa na yeye alikuwa hajui. Rasi ameulizwa mkoa wa Dar es Salaam, anasema hana taarifa uvamizi huo.
Mkurugenzi gani aliyekuja hapa?
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala alikuwa hapa leo asubuhi. Nimeongelea jana usiku, amekuja hapa asubuhi na amekuja na bwana ardhi ili tujue, kwa sababu kuna eneo la Temeke na Ilala.
Mkurugenzi anajua, alikuwa anajua kuhusiana na uvunja vunja?
Hakuwa na taarifa yoyote. Yaani nimemwambia usiku ndio akajua kupitia na taarifa mbalimbali.
Rasi alikuwa na taarifa?
Rasi hakuwa na taarifa.
ITV imemtafuta mlezi wa kikundi cha UVIKIUTA Mheshimiwa Jordan Rugimbana na kusema anamsindikiza rais mstaafu kwa wakati huo, wakati jitihada za kutafuta ofisi ya UVIKIUTA zikiendelea ili kujua ni mahakama gani ilitoa amri hiyo na kwa nini wakazi hao hawakupewa notisi ili kuondoa vitu vyao mapema. Eneo la Kivule Magole A jijini Dar es Salaam, watu wanadai kwamba nyumba 300 ndo zilibomolewa katika eneo hili. Hapana, ni nyumba 500 zimebomolewa katika eneo hili. Lakini sisi kama wanahabari tumefika katika eneo hili, tumeona jinsi ambavyo kina mama wanataabika, watoto hawana chakula na wengine wameshindwa kwenda shule baada ya mavazi yao kutoonekana. Wengine wamedai kwamba wameibiwa fedha zao wakati bomoa bomoa likiendelea. Kutoka eneo la Kivule Magole A jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.